Wakazi katika sehemu nyingi nchini waliamkia mvua inayoendelea kunyesha na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali. Hapa jijini Nairobi njia zilifungika huku maji yakiingia hadi majumbani mwa wakazi. Ni hali ambayo iliyoleta msongamano hasa wa barabarani katika baadhi ya barabara hapa jijini Nairobi. Kwa mfano barabara ya Magadi, ile ya Moi, barabara ya Tom Mboya na hata maeneo ya Outer Ring kutopitika. Hizi hapa ni baadhi tu, mtazamaji, ya picha kama hali ilivyoshuhudiwa hapa jijini Nairobi na hata viunga vyake, kando na maoni ya wakazi kuhusu mvua ya leo.
Ningeomba kwa upande wa serikali hapa, hii sehemu sana sana, hii sehemu za Enterprise Road watuangalie sehemu za drainage system ndio mbaya kabisa. Plus pia hizo mabarabara wanatengenezea hapa imekaa sana kwa muda mrefu, kwa hivyo inachangia hizo mafloods kwetu. Kuna hata makampuni za majirani pia imeathirika.
Daraja ilikuwa hapa nyuma yote imeshaenda, ishabomolewa. Hatuna njia ingine, labda mtu arudi wa main road mpaka BAT, na hatuna usaidizi ingine.
We expected it to last for only 3 days, but it seems to continue and it's making us suffer due these roads that are unpassable. It's a must to you step on water before we reach on our destinations.
From the meteorological department, they said specific areas, like low-lying areas, for example, the Globe roundabout, where there are going to be floods. So I guess it's all they failed. They're supposed to do something at least, so that this is Nairobi. Nairobi is not supposed to have, they're supposed to have drainage systems which automatically work at this kind of weather.